Mimi ni Chief General Commander Kisirani. Ukileta kisirani utaenda East African Court. Za hapa Kenya utafanya, utaenda kufanya za East Africa. By the way, degree zangu ni ngapi? Niko na degree ya Kamiti ya Shimo la Tewa, niko na degree ya Nakuru, ya Naivasha prison, niko na degree ya wapi? Ya degree zangu ni kama saba.
My God.
Degree zote za magerezani.
God have mercy upon us.
Ai, ni vile tu. Listen, wale wahubiri mnakuja, msiingie kwenye matakataka ya watu ambao hawezi kukuambia Mungu alikuwa kwake lini. Hawezi kukuambia Mungu alikuwa kwake lini. Asimame akwambie miracle moja Mungu alifanya. One miracle. Bila kusema kukamua, tuma mbegu, tuma maharagwe, we umetuma 200 hapo Wanjiku wa Wangari, baduka bikata. Bwana anasema nyota yako imeng'aa kwa 200. Na tuma ya kutoa. Those are conmen and liars. Hakuna Mungu kama huyo. Mungu amefilisika mpaka ni wakuitisha watu 200. Ni Mungu aina gani? Amefilisika, anaitisha watu 200. Hata kama huna pesa puliza, utolee Mungu. Yeye Mungu mwenyewe apulize kama hawezi pata.
Na wewe mimi naitana umesimama hapo na nyumba bado ni ya kukopa tu. Hata uko na puliza hiyo simu uko nayo, lakini kiburi, eh? Uko na puliza nyumba yenyewe ni ya kupanga, hujalipa, na watu wa mahitaji wakiitwa una kiburi ati wewe sio nini. Hiyo nguo yenyewe mvaa ni mitumba hizo tu, ni za pesa ngapi hizo? Eh? Waokovu, shukeni Bwana. Mimi mwenyewe nashuka hapa napiga magoti. Sababu Mungu ni lazima usubmit mbele zake. Na usitosheke na ile uko nayo. Usitosheke na ile uko nayo. Unaota usiku watu wanakulana, unaota wanakuliwa, unaota takataka hizo. Maisha si yako hii. Come here. Come. Okay, basi kutoka leo usiniletee ujinga. Don't call my phone number. Angalia uone huyu bwana yangu amekamatwa. Si upike chakula hapa. We ambao unajifanya unajua mpango wa kando, mpango wa kando. We mpango wa ndani utashindwaje na mpango? Mpango wa ndani na mpango wa kando. Huyu mwanamke alipelekea bwana yake. Kwani hii roho tunapata uwezi hata kwa ukaambukisha bwana yako. Mshiri, mimi na wewe unajua kule tumetoka. Wewe unanunua gari kama viatu, mimi kama viatu, na sisi ni matajiri. Mshiri alishika, mpe mic, ATM card, you remember?
Yeah, cooperative.
Ukasema pesa inatoka kwa hiyo kitu.
Walikuwa wanaona wanasimama kama wanajisaidia, naweka, natoa. Sasa nikamwambia sinishike tu.
Ukanipa 1,000 ama mbili?
Mbili.
Ate utapu hiyo anointing.
Hiyo anointing.
Sasa tuwalee, tuwafundishe madhabahu ni hii na kuna mahali ingine, maana wengi wao hawana mtu wa kuwaambia hiyo umeenda sana. Naona? Hapa punguza. Msiletewe kondomu kwa madhabahu hii, wachana na hiyo. Hawana mtu wa kuambia. Ndio ni kweli unahubiri, lakini ukishagaja umwa na buzi, that cannot work. Might hivyo. So tukikaa na wao, sababu tuko na miaka mingi na sisi ni matajiri, tutakuwa tunawaambia wewe, juzi nilikuona hapa, hii unapunguza, unaenda sana. That can be much better. Hata tukifanya crusade tunafanya zote pamoja hapa. Huyu anaitwa Apostle Musili. Na kabla aongee tulikuwa naye hapa hapa. Hata tukipigwa na bomu tulikuwa na Musili hapa hapa.
Sasa hawa mama walikuwa wanasema watanyoa nywele za kule mahali kuna kule vile nilisahau zinaitwa aje. Wewe nakumbuka zinaitwa? Mimi sikumbuki. Sasa wanasema watatoa waende waroge huyo gavana, maana sijui amefanya nini. But message yangu ni ya kwamba waking'oa, unajua unakumbuka unatokanga usiku unakuta wameng'oa, utakuta ka kipara hapo kwa sehemu ya siri ukwithia iwenziwe.
Hizo ni nini? Ninasahau zinaitwa aje. Nani anakumbuka hizo nywele za huko? Eh? Hakuna mtu anakumbuka zinaitwa aje? Mimi najua tu, najua lakini mimi nimesahau genuinely. So point yangu ni kwamba kwa nini mashetani ya kunyoa usiku nywele zako za siri? Kuna kitu anataka kukarabati. Bwana asifiwe sana. And so you become very very careful. Na hii ndiyo kitu unajua tunaweza tukaonyesha saa hizi kama kucheka, kama mzaa, but inaweza ikakuumiza sana. Either they can plant a sickness, wakuletee kijikansa cha huko, ndio nasikia mtu ana kansa ya huko, ama wewe kuna kitu wanataka kukufanya. Hapa tumekomboa yule msichana mwingine alikuwa anakombolewa, na unaona yeye hako kwa ndoa, lakini ikifika mambo ile na mzee wake, ile kitu inatokea huko, ingine inatokea ya kiume, inakutana na ya mzee wake, hakuna kuendelea. Sasa hizi ni ukarabati ule ambao wanafanya. But point yangu ni kwamba angalia wale ambao wana exchange baraka zako, wameguza wapi katika mwili wako. Wengine utakuta wamekung'oa makucha. Makucha hiyo inategemea ni kazi ya mikono yako, because hata jana nimeongea sana kwa TV nikasema many families are crying today, na wanalia kwa sababu ya kupuuza, si kwamba haujui. Wewe unajifanya ni executive mkubwa, ni manager mkubwa, unajifanya uko katika corporate bank, uko hivi na viatu na suti. I don't believe in those things. Pesa ni mingi, mshahara ni 6 digits, 6 digit, una mshahara 400, 500 hapo. Baadaye unakutanga nyumba yako ilienda, hata inaweza ikaenda na mfanyikazi. Si ndio? That's why unakuta madivorce ni mingi. Wewe uko busy kule na kazi, ulisahau kuchunga boma. Na mimi niko hapa ninaitwa Musili.
Unafanya nini hapo? Toka kwa wanawake, shut up. Toa hiyo ndevu zako za mkopo hapo. Rudi badi. Shut up. Toka huko fala wewe. Unajichekesha chekesha hapo nini? Hai. Wewe toka huko wewe. Toka soka utakaji kwa mama huko wewe fala wewe. Usiki marashi hizo za zinakusumbua. Hello, mapresha. Listen. I want us to thank God kwa sababu Mungu aliniambia juzi, watumishi wa Mungu kaniambia wale watu wa Amerika wakija huko, sasa anauliza, "Mom, what is this?" On mukimo. What's mukimo? What's mukimo? Mukimo ng'ombe, si umetoka hapa tu umeenda na meno Amerika. Utasahauje mukimo? Mbona wazungu wanakuja hapa wanakaa 30 years hawajasahau kwao? We shut up. We wakienda huko wanakaa kama miaka, akikaa tuseme from 1820, akija hapa asset unajua imebadilika. Sasa atakuja anasema amekuja na watoto wake hawajui hiyo Kikuyu. Amewaleta watoto wanaenda wanaona wanaangalia ng'ombe.
Oh my God.
"Mom, what is this? What is this? Show us what this." Sema karibu gate karibu kana. Sasa anauliza, "Mom, what is this?" On mukimo. What's mukimo? What's mukimo? Mukimo ng'ombe, si umetoka hapa tu umeenda na meno Amerika. Utasahauje mukimo? Mbona wazungu wanakuja hapa wanakaa 30 years hawajasahau kwao? We shut up. We ita mukimo, dai mukimo. Hello. What's managu? Jeff si ni Mkikuyu tu. Si amelelewa huko Jeff we. Jeff umelelewa hapa Murang'a tu. Nika English umeokota hapo. Niliona Jeff akisema ati Mutura. Alisema nini yule wa Citizen? Alisema Matubo. Eh? Managu.
What's managu? What's managu? Jeff si ni Mkikuyu tu. Si amelelewa huku Jeff we. Jeff umelelewa hapa Murang'a tu, ni ka English umeokota hapo tu, lakini ni nzuri kuliga tu. What's mukimo? I don't know mukimo. Mukimo? Oh. Is it good? Siku utabarikiwa aki, usikose maringo. Ukibarikiwa aki usikose maringo. Yaani unaringa tu for no reason. Unajisikia tu sababu. Eh?
Naitwa nani?
Njuguna.
Njuguna.
Yeah.
Kutoka wapi?
Banana.
Banana. Hii ni nini?
Hii ni ID.
ID. Oh, una simu? Eh?
Kuna hiyo.
Kanaongea?
Na shida.
Shida yako ni nini?
I have a problem with my legs. Pain in the legs. I'm suffering.
Where? Where?
In the legs. I suffer pain in the legs.
You suffer pain In the legs.
In the legs. Yeah.
Eh? Hebu lete kiti, akalia hapa. Hebu nione miguu isikaa chini. Oh, inajikunja hivi.
Fura.
Hii. Haukuzaliwa hivi?
Hapana. Hata hizi joint zimekaa opposite.
Gani? Haukuzaliwa hivi? Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Niokoe.
Niokoe.